Wakati wa mkutano mkuu ukiendelea, bana Miguel Gamondi mbele akiwa amevalia suti yake kali, tangaza kuongeza mkataba wa mwaka mmoja kwa watumikia wananchi.
Angel Miguel Gamondi mwenye umorinho ndani yake, upep Guardiola, ukrop kidogo ndani yake, yule mwamba amechanganyika yani
Mbona sikuelewi Mr. Vivalio?
Hivi unajua Gamondi ana roho mbaya sana yule bwana.
Au kwa sababu ana kipara ndo anasema pepo.
Nakwambiaje, yani yule ana umorinho ndani yake, ndani yake ana ukrop, alafu ana upep Guardiola, robo kidogo kachanganyika na Arsene Wenger. Yule mwamba Joga Bonito halisia. Yaani ukizungumzia Joga Bonito football ndio anayo yule mwamba. Yule Muargentina anajua kufundisha vibaya mno. Yaani yule Muargentina, yani yule ana roho mbaya. Nilipata habari za chini chini kabla sijazungumzia mkataba wa mwamba.
Habari gani hizo?
Mechi ya Mamelodi Sundowns na Young Africans, Roland Mokwena hakulala siku 4.
Kisa?
Shida sio mechi, shida alikuwa anamwazia Angel Miguel Gamondi. Nitawezaje kumdhibiti yule mzee? Roland Mokwena siku 4 macho yeye na ubao. Ikafikia tu akahisi basi ngoja tucheze kimagic, yani kichawi vile, kama unaona picha ya Emilis au ile picha ya nani ya mpira, si mpira gani wanacheza wale mpira ya, kama miujiza fulani. Akawachukua wachezaji wake wa Mamelodi akawapiga vitambaa akafanya mazoezi bila kuona mbele, wakina Teboho Mokoena, Themba Zwane wamefungwa vitambaa, alafu ndo wanafanya mazoezi. Wakatokea washamba wa Kariakoo na nani na Buguruni huku wakapiga mikelele, unaona Mamelodi wanafanya mazoezi wamefumba macho, wanawajia wale wao walikuwa hawajui shida nini, ila mimi nijua shida ni nini. Roland Mokwena siku 4 imekuja kujidhihirisha.
Hana usingizi.
Kaka, sisi ndo kisiwa cha burudani. Hakuna kocha yoyote ambaye hatamani. Yule kocha wa National Ahli anatamani kuja kufundisha Young Africans. Kocha wa National Ahli anatamani. Yaani leo kesho tukipeleka ofa pale Porazi haimwage Young. Nani anapenda pressure?
Acha masiara.
Nani anapenda pressure? Pale Al Ahli wao malengo yao ni ubingwa. Ndio maana mwale kocha akachukua back to back Champions League mara mbili mfululizo. Ile ndio yani pale National Ahli salama yako wewe ili uendelee kuwa kocha ni kutoa ubingwa. Sisi hatuna pressure. Sisi tunaenda kwa target.
Sasa kocha mkubwa sana za vikombe.
Sawa, lakini kuna wakati mambo hayaendi vizuri. Ndio nikakwambia yani kocha yoyote barani Afrika kwa sasa lazima afikirie kuifundisha Young Africans. Kuongeza kwa Angel Miguel Gamondi mkataba ni kupeleka kiama kwenye ligi ya Tanzania. Angel Miguel Gamondi kuongeza mkataba ni kutangaza vita ya pili ya dunia ndani ya ligi ya Tanzania msimu ujao. Kwa sababu yule kama alitoa madini yake kwa wachezaji, alitoa madini ya aina ya Mourinho. Kwa msimu ujao anakuja kama Pep Guardiola. Yaani kama kuna watu wanatafakari Angel Miguel Gamondi amekaririka au amezoeleka. Yaani watu wanafikiria kwamba Angel Miguel Gamondi mfumo wake ni huu, anacheza hivi, wafute mawazo yao kabla kujapambazuka, bado ni kiza. Kukija kukipambazuka, wakaja na mfumo huu ambao wanafahamu Angel Miguel Gamondi ambao wanao, ndipo siku mtu atakula 15 alafu watu watarudi kulalamika timu moja imedhamini vilabu 80. Hii tunawapa kabisa wasikie. Wakishindwa kukaa wakajipanga, wakatuliza akili yao, mechi moja dakika 90 mtu anakula goli 15, ubao umesimama pale goli 15, watu mnashindwa kuwekana sawa uwanjani, mnatoka kulalamika nje, mdhamini kasamini vilabu 80. Yule mwamba kwa kitendo cha kuongeza mkataba. Alafu nikupe tu siri ya kweli. Ikitokea mchezaji yoyote au mtu yoyote pale Young Africans anatangazwa kuondoka. Mfano, natoa mfano. Pacome Peodoh Zouzoua, thank you. Wewe shabiki wa Kolo Chakavu usishangilie. Ukishangilia unaita machozi. Ujue anakae kuja De Bruyne.
Nani?
Ukimwona anaondoka Pacome, anakae kuja kiwango chake. Wewe umeona ameondoka Bangala. Kaondoka Bangala. Yaani Kilitombo Bangala. Pale mbele kadondoka mtu kama Andre Iniesta fulani hivi.
Mwenye Iniesta ndani yake.
Mwenye Iniesta ndani yake, Pacome Peodoh Zouzoua. Haya bwana, huu ameondoka Juma Shabani, limekuja lijitu pale limekaa pembeni pale kama nani vile. Beki la Barcelona la zamani ile la pembeni. Dani Alves mwanaume yule kwasi yao. Mbona mabara hayo? Kwa hiyo kama mtu alikuwa amekaa anaomba dua, ameswali itikafu siku Angel Miguel Gamondi aondoke, alikuwa anakosea. Mungu amemstiri. Mungu angeitikia maombi yake, wangeshangaa tumeenda kumnyanyua kule Jose Mourinho yupo Tanzania. Jose Mourinho nani aliwahi kumfikiria Angel Miguel Gamondi ndani ya ardhi ya Tanzania? Ndiyo kocha wa kwanza ambaye toka anatua Tanzania hakuna tetesi yote ya chombo cha habari au mwandishi yote alimzungumzia kwamba Young Africans kuna kocha wanamtaka ni Angel Miguel Gamondi. Hiyo tetesi haikutembea. Watu walihangaika na Florent Ibenge, watu walihangaika na kocha nani yule Pitso Mosimane, watu walihangaika na kocha wa ASEC Mimosas. Hakuna aliwahi kufikiria kama Angel Miguel Gamondi anakuja kutua Tanzania. Makocha kama wale ni madini mazito kaka, hayapatikani juu, yanapatikana chini ya ardhi au chini ya bahari au kwenye miamba mikubwa ya mawe, ndio unapata madini ya namna yale kama Angel Miguel Gamondi. Wewe sikuyapata madini ovyo ovyo ya vyuma chakavu chakavu. Yaani unadhani madini yale ni chuma chakavu? Hamna, wewe unamleta kocha, kocha ana upara lakini kufundisha hajui. Kocha amekubali kwenda kunyoa nusu, ameacha waraza.
Yupi?
Ha, wewe bwana usinitafutie mabalaa. Kapewa begi juzi hapa.
Kwani simtaje?
Kocha bwana, watu walikuwa wanamuona na mwanaume ana nywele. Lakini tukasema kocha tutakumbua, watu wakujua una nywele au hauna nywele. Kocha siku hiyo bwana akafanya wa chuma imeonekana kipaa. Amedanganywa mtaani. Ukitaka kuwa kama Pep Guardiola mfate, fanya kama Angel Miguel Gamondi. Bwana kaingia saluni wa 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 wa. Watoto wamemkazia Tanzania Prison, wameuma jino. Kila akikukuruka watoto wanaye prison. Samson Bangula la pili, kocha kaona sio kweli, piga teke vyombo, vua kofia, kaonesha ugamondi ndani yake. Yule ndo Gamondi kaka. Yanga tulimleta Nabi, Nabi ana nywele. Wewe unajua kwa nini sisi tunaleta makocha wana nywele?
Nabi anazo bana.
Nabi ana nywele? Kipara yule. Tunaita makocha vipara, tunajua wana madini gani. Na ninakwambia leo chukua hii. Simba msimu ujao akimleta kocha kipara, njoo chukua hela kwangu 10,000. Kama wakumleta kocha kipara, wakimleta kocha mwenye nywele, njoo chukue kwangu 10,000.
Kwa mtoto mwenye kipara.
Wanamtafuta kocha mwenye kipara, mwenye sura kama Angel Gamondi. Kwani ilikuwaje? Wewe unadhani Fabrice Luamba Ngoma alipaka bleach kwa kupenda?
Si wa Kongo ndo desturi zao.
Hajapenda, yule aliamrishwa. Wewe umuoni Pacome? Wewe Pacome umuone wewe? Paka bleach wewe. Wewe umuone asisikii. Umuoni yao. Wewe bwana sasa isiwe kesi bwana, kajipaka bleach. Kwa hiyo mjomba Angel Miguel Gamondi kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Young Africans ni kuleta machozi na vilio ndani ya ligi ya Tanzania. Na ukimuona kocha ameongeza mkataba, tafsiri yake kocha pia ameandika uhitaji wa wachezaji anakao wahitaji, nyongeza ya wachezaji. Sasa kama madini ya Angel Miguel Gamondi ni madini ya lulu na marjani, madini ambayo ametulia huwezi kuyapata kilaini laini, au wachezaji anakao wahitaji ni wachezaji wa aina gani kaka? Hapa tutathmini mimi na wewe. Sio tu watu tushangilie mkutano umeenda. Inabidi pia turudi nyuma. Huyu KMC aliyekula 5, msimu ujao atakula ngapi? Huyu Kolo Chakavu aggregate goli 7, msimu ujao atakula ngapi? Haya mambo tunakayashangilia mimi na wewe, vilio upande wa pili huko. Tena kilio kinakuja wakati mbaya. Kilio kinakuja wakati mbaya, wakati bosi kanoki. Kama kuna tembele mnekula mtalicheua. We mchezo wewe nini? Wewe ndo wewe sasa. Umekabwa shingoni huku unaambiwa kama kuna tembele umekula utacheua. Wewe ufi. Bosi kawakalia hapa. Alafu Angel Miguel Gamondi anadondosha wino. Sio mchezo kaka, ndio yale nilokuambia msimu ujao kushuka daraja.
Championship.
Sisi tunaongea kwa statistics. Tunaongea tumeshaona mbali. Tunaongea tumeshaona mbali. Mimi ndio moja katika watu ambao niliwahi kuongea mapema kabisa. Kolo Chakavu anaenda shirikisho msimu huu, watu hawakuamini. Leo na leo nasema.